Mambo vipi SNS Armies, me and my Jen Man Jacob Medic Zedek. Hii hapa ni Jen Conversation na mtu niliye naye hapa ni mwanzilishi na mwendeshaji wa platform ambayo hii inawasaidia watu mbalimbali ambao huguswa ama hupenda kutoa misaada kwa watu ambao wasiojiweza. So inaitwa AVOCARE na mtu niliye naye hapa anaitwa Avogadro Jason. Ni Jason, ni Grayson?
Johnson J.
Jason, mambo vipi?
Poa, inakuwa fresh.
Habari za kwako? Twende moja kwa moja. AVOCARE ni nini?
AVOCARE ni platform ambayo nimetengeneza kwa ajili ya kuweza kufikia hasa vituo ambavyo vinakuwa mara nyingi labda viko huko sehemu ambako havifikiki kwa urahisi, na unakuta labda ni kuna watu wachache ambao wanafahamu kuhusiana na vituo hivyo. Kwa unakuta kama ni watu hao wataenda kufanya misaada kwenye hivyo vituo, lakini kama kuna watu wengine pia ambao wameweza kufanya, unakuta hawezi wakafahamu mpaka labda waweze kutafuta sana. Kwa hiyo ni mfumo ambao utawezesha kuweza kuweka vituo pale vilivyopo vyote nchini kwa watu ambao wanafahamu. Kwa hiyo ikitokea kwamba labda wewe unafahamu kuna kituo kiko mahala fulani ambaye mshawahi kwenda wakati fulani kwenda kusaidia, hivyo kama mshaenda kwenda kusaidia na unafahamu kilipo na una taarifa zaidi juu ya kituo, labda na wahusika, unaweza kaongea nao ukapata taarifa zaidi.
Yeah.
Na kwenye mfumo pale unaweza kaingiza hicho kituo, kwa kuna sehemu unaweza kaenda ukaingia ukafanya registration. Unafanya lengo la kufanya registration ni kwa sababu ya kwamba kama wewe unaweza kabla unajua vituo kadhaa, ili uweze kuona viorganize, labda baadaye unataka update taarifa na nini, utaingia. Kwa hiyo ukiingia pale unaweza kaadi hicho kituo na watu wengine wakaweza kukiona. Lakini kwa wewe mtu wa kawaida ambaye pia ambaye unatamani tu kujua labda kuna kituo gani kiko sehemu gani, unaweza kuingia kwenye mfumo ukaingia pale ukaona safu kama vile unavyosafu labda upo Google au wapi, lakini ukiingia kwenye mfumo pale unaangalia na kuonyesha kwenye ramani kituo kiko sehemu fulani, au kaangalia vitu ambavyo viko mahali fulani. Ukiachana na hapo, kuna vitu kama labda wewe na rafiki zako mnaweza kama mmepanga labda event, mnataka mkawatembelee watoto fulani sehemu fulani, lakini kuna mtu pia naye anatamani tu labda aweze kushiriki kwa namna moja ama nyingine, lakini sometimes labda hana nafasi au lakini pia hajui kama kuna watu wanaenda kufanya kitu fulani sehemu fulani. Lakini kutokana na mfumo unaweza kuingia pale ukaangalia like event ambazo zinakuwa watu wameziandaa na watakuwa wameziingiza mle kwenye mfumo, wameziregister pale, na ukazadi labda kwenye kalenda yako na ukashirikiana na watu kwa namna moja ama nyingine kwenye hizo event.
Ni watu gani ambao mmewalenga kwenye hii platform? Hasa tunafahamu, unajua watu wasiojiweza, kuna walemavu, kuna wazee na kuna mayatima. So hii ni platform ambayo inaunganisha watu gani hasa? Makundi gani ambayo mmeyalenga ama mnajumuisha wote kwa pamoja?
Kwa hii platform nimejumuisha watu wote kwa pamoja, especially wale watu ambao wana uhitaji, maana hilo ndo lengo langu kubwa, watu kuweza kufikiwa. Kwa hiyo sio kwamba labda ni wa yatima tu au labda ni wazee au watu wa aina fulani, mostly ni watu wote ambao wanakuwa na uhitaji. Kwa hiyo kutegemea na nikaa vile nimeruhusu mtu ambaye unakuwa na vision tofauti, labda kuna watu fulani wa uhitaji ambao kwa mimi maybe sikufikiria. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta tukaangalia labda kama ni kitu kipya kabisa tofauti na ambavyo vilivyopo, tukaamua kukiongeza na hivyo. Kwa hiyo ni kwa ajili ya watu wote, ni kwa ajili ya kuweza kusaidia watu wote wenye uhitaji.
Nataka sasa kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kukusukuma kuja na hii kitu, yani AVOCARE kama platform ambayo inaweza kukutanisha watu na sehemu husika moja kwa moja na kutengeneza urahisi kwa kuyafikia maeneo na wahitaji.
Kilicho ni drive, na kumbuka kipindi niko chuo tulikuwa mimi na marafiki zangu, kuna kipindi kimoja tukapanga bana twende tukatembelee watoto yatima sehemu fulani. Yeah. Kwa hiyo kwenye kupanga kule tulikuwa tumepanga tutafanya vitu tofauti tofauti. Then kwa mimi nikaona kuna part ambayo nilitamani tuifanye lakini hatukuweza kufikia hilo lengo. Kwa hiyo nikaamua mimi kama mimi nikaichukua hilo wazo kwamba ngoja mimi niamue kufanya hicho kitu mimi kama mimi labda na rafiki zangu wengine ambao tunaweza kulifanya. Hivyo nikaa nimeconsult tu na marafiki zangu kadhaa, jamani kuna hili swala hapa natamani tulifanye. Hivyo kwa hiyo sasa kwenye kwamba kutamani nilifanye ndio nikawaza okay, naweza nikaifanya labda kama AVOCARE. Kwa hiyo sikulichukulia serious kiasi hicho, lakini kaa ile tukafanya mara ya kwanza, tukafanya mara ya pili. Baada ya hapo then nikaja sasa nikaanza kuona pia nikapata opportunity ya kuweza kuona, maana tulivyoenda hata kule mara ya kwanza tuliweza kuona watu wengi.
Ilikuwa ni wapi hiyo? Ilikuwa ni wapi?
Hiyo kwa back tulikuwa tunasoma Arusha.
Okay.
Yeah, kwa nakumbuka hata siku ya kwanza tumeenda, sisi tulizani tumeenda labda sisi wenye macho ndio wanafunzi wengi. Tumefika kule tukakutana na wanafunzi wengine tena nao kwa wameenda na wakawa na michango mingi tu, walikuwa wameenda kujitolea pale.
Nilipofika pale sasa nikawa like, oh, kumbe kuna watu wengi wanafanya. Na sasa toka kipindi hicho mpaka sasa hizi nimefika huku Dar, nimeweza kuona watu wengi tu wakiwa wanafanya hivyo vitu, wanachangisha. Kuna watu wanafanya michango ya umeme, like kama kuna kituo fulani kinahitaji umeme au kuna vituo kadhaa ambavyo wanavifahamu wao wanavichangia umeme, kwa unakuta anaposti pale, watu wanakuwa like mimi nitatoa 100, mimi nitatoa ngapi, ambao ni jambo linafurahisha. Sasa kwa mimi nikaona mimi ni developer kwa professional yangu, developer natengeneza mifumo.
Software developer.
Yes, software developer, natengeneza mifumo. Sasa kwa mimi kama mimi nikaa nimewaza mimi naweza nikafanya kitu gani cha ziada na AVOCARE, maana kitu anachokifanya pia hata watu wengine wanaweza kukifanya. Kwa hiyo nikaa nimewaza ni namna gani pia hata mimi naweza nikafanya. Nakumbuka hata kipindi nimefika huku Dar, imetokea mara moja, kuna sehemu tukaenda huko katikati huko. Tuliingia huko tukaenda kufanya hiyo.
Sehemu gani?
Ilikuwa huko Madale, huko katikati Madale kidogo, ambao ni sehemu kidogo remote, ambao yani it's not yani sio vyepesi tu unaweza kujua kwamba hii sehemu iko sehemu fulani.
Kituo yani cha watu wanahitaji misaada.
Yeah, ni kituo kwamba kipo sehemu fulani wanatoa misaada.
Okay.
Hivyo mpaka tumeenda kule na rafiki zangu tayari niambia tu tunaweza kwenda sehemu fulani, tukaenda.
Okay.
Tumefika kule hivyo tukakuta wale watoto wakatupa stori zao na nini, mambo yanayotokea na mambo yanaendelea hivyo. Sasa kwenye kuwa nawaza vile, nikaja nikapata wazo kwamba kwa nini kusiwe na sehemu ambayo kama mimi nimejisikia tu nataka niangalie labda mimi niko Makumbusho. Je, kuna kituo chochote ambacho wanahitaji msaada hapa Makumbusho?
Okay.
Nikakuta hapana. Sasa inategemea na eneo ninalokuwepo, maana kwenye mfumo nilivyotengeneza kwamba inategemea na jinsi eneo nililopo, naweza kaangalia tu labda mazingira yangu yanayozunguka kuna eneo gani. Lakini kuna kwamba mimi naweza niko kwenye mazingira lakini sijui, lakini kuna mtu anafahamu. Sasa kama anafahamu lakini sio kwamba atakuja tu ataenda atamwambia kila mtu barabarani. Kwa hiyo nikawa nimewaza naweza katengeneza mfumo ambao watu ambao wanakuwa wanafahamu sehemu kuna hivyo vituo na kuna wahitaji wa aina fulani, wakaingia pale wakajaza, na watu wengine ambao wako huko mbali, inategemea mtu anaguswa tofauti. Kuna wewe ambao unakaa hapo jirani unaweza kuguswa na kitu ambacho kinaendelea pale, lakini kuna mtu ambaye yuko mbali kidogo anaweza kuguswa na hicho kitu kwa akaweza kusaidia kwa wepesi zaidi. Lakini sasa unakuta hana taarifa kama kuna kituo mahali fulani au kama kuna wahitaji wa aina fulani.
Okay.
Hivyo ndo wazo likaja sasa kwamba kwa mimi cha kufanya ziada naweza kutengeneza mfumo ambao unaweza kuwezesha watu sasa ambao wanasaidia na ambao wanahitaji misaada wakaweka pale taarifa zao, then wakaendelea kutoka hapo.
Tukiachana na AVOCARE kwanza, nataka nifahamu kwa upande wako wewe, lengo la kusaidia watu ama moyo wa kusaidia watu, si kila mtu ni kitu ambacho anakuwa nacho, si ndio? Kuna watu wanasukuma maybe kulingana na mazingira ambayo wao wamekulia, au ni moyo tu wa mtu kwamba anaguswa na maisha ya watu, watu wenye uhitaji, mayatima, sijui wazee, shida za watu na kadhalika. Ni kwa namna gani wewe, yani ulianzaje kujihusisha na mambo kwamba mimi naweza nikakaa katika upande huo chochote kitu nikianza na mimi ama nikiwashirikisha watu naweza nikafanya nini ambacho ulikuwa msukumo wako?
Siwezi nikakumbuka haswa msukumo ulikuwa ni upi, maana mimi kwenye maisha yangu nimeishi na watu tofauti na tumekutana nao kwenye vitu tofauti ambavyo yani hata mwenyewe sikutegemea na wakani treat vizuri.
Okay.
Sasa kwa kile wanachokifanya unaanza kushangaa like huyu mtu ni tumefahamiana tu tunajuana, alafu anaweza kunifanyia kitu kama hiki. Hivyo basi unakuta na mimi ikitokea kuna chance naweza nikamsaidia mtu mwingine na mimi nitamsaidia. Maana nakumbuka kipindi nimeingia chuo, kuna kipindi sikutamani kurudi nyumbani.
Okay.
Niko pale sasa nikakuta na mwalimu mmoja kama ameniuliza tu vipi una
Chuo umesomea wapi?
chuo nimesoma Arusha Technical College.
Okay.
Yeah. Mwalimu kama ameniuliza vipi una mpango gani hii semester unarudi nyumbani au inakuwaje? Nikamwambia ningetamani baki lakini sielewi inakuwaje. Hivyo akaniambia basi ukimshafunga wewe njoo. Alikuwa anakaa pale pale chuoni.
Okay.
Nikaenda kwake vile fika pale mke wake akanikaribisha vizuri. Kwa nikawa pati ya familia kama vile nikawa kabisa mtoto pale mpaka leo huyu mama wanamuita mama kama mama, yani huwa sina hata ni mama fulani mama fulani, namuita mama kama mama.
Okay.
Hivyo kwa nimekutana na watu wa aina hizo, na kutokana na watu wa aina hizo sasa mwenyewe nakuwa na feel like nikikutana na mtu mwingine mwenye shida na nini na napata ule moyo wa kuweza kumsaidia. Lakini sasa siwezi kama nikasema kama hicho ndio exactly kilichopelekea.
Kikuu. Okay.
Yeah, lakini vitu kama hivyo vinanifanya mwenyewe niweze
Okay. Yeah. So hapo mwanzo ulikuwa unaendeshaje utoaji misaada? Ulikuwa like unafanya nini, like ulikuwa unadili na watu gani hasa kwenye maeneo ambayo ulikuwa ukiguswa maybe unataka kutoa msaada, ni vitu gani ambavyo zaidi ulikuwa unaweka nguvu?
Kwa hapo mwanzo kama nilivyokuambia, tulipanga mimi na hao rafiki zangu twende, ilikuwa ni kama fellowship kwamba twende tukatoe misaada. Then kuna sehemu ambayo nikaona haikuweza kufikiwa. Sawa? Ambayo kwa hiyo kwa mimi nilitamani kwa ni upande wa dada uweze kupata pads.
Okay.
Yeah, kwa sababu kwa mimi nilikuja tu kama kwamba wadada wanapata shida sana kupata nini? Pads. Hilo swala hata pia chuoni nilikuwa nimeshaanza kuliona, kuna watu kwa hiyo kesi za kuwa nasikia, utakuwa unasikia stories, sema sasa ndo vile mtu anaguswa tofauti. Kwa hiyo kwenye kusikia hizo story na nini, then nika like okay, tukienda kule inabidi tupeleke nini na pads. Sasa issue ikaja kwamba bajeti yetu na pads vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ikaja hapa inakuwaje? Ndio kwenye kuwaza pale nika like okay, mimi naweza kachukua langu kadhaa kanunua pads. Lakini nikaona sio mbaya kama naweza ka post tu status, nikamwambia washikaji zangu ambao, maana sasa unakuta kwamba pia na watu wangu kwenye status ambao wanaangalia status, mara nyingi unakuta labda ni utani utani na nini, lakini unajua kufanya kitu cha msingi.
Yeah.
Kwa hiyo nikapost tu kwenye status, guys, kama kuna mtu labda shilingi 2000, maana pads 2000 unapata pad. Nika kama una pad unaweza katoa tu shilingi 2000 kwa padi moja, tukasaidia mdada mmoja.
Yeah.
Sawa, hivyo kwa nilivyoambia washikaji tu kwenye status pale, nikaona watu wameitikia, baadhi ya watu wengine wametoa promises hawakuweza kufikia, lakini hawakuweza kusema like kwamba yani hiyo formula mtu anasema nitafanya kitu fulani alafu muda ukifika na kama vile unadai tena.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa sipendi sana hiyo pia. Yeah, hivyo kwa hivyo ndio jinsi ambavyo niweza kufikia watu. Then wakawa wanachanga hivyo wakitoa na mimi natoa hivyo fresh. Hata mara ya pili tulivyofanya, ambacho wanafanya kwa mfano mara nyingi huwa ni kwamba nahakikisha kwanza mimi niko na hela kuweza kufanya hicho kitu. Then nashirikisha watu wengine kama wataweza kufanyaje kuongeza chochote kitu.
Okay.
Yeah, lakini sio kwamba naenda kwamba nategemea wao zaidi ili kuweza kufanya hiyo michango. Lakini hapo pia ningependa kuongezea kwamba kitu kimoja ambacho napenda ambacho kinanifanya pia nipende kufanya hivyo vitu ni kwamba nikaa vile kwenye maisha tuko na sehemu tofauti tofauti, si ndio, ambazo tunaenda tunapanda, tunafika, unaenda hivyo hivyo unapanda. Yeah. Kwa hiyo nikaa vile mimi ni kwamba okay, kwa namna moja ama nyingine nimebarikiwa kuweza kuwa na sustain maisha yangu yanaenda vizuri. Lakini pia kuna watu ambao bado wako na faida, wanahitaji.
Uhitaji.
Kwa sasa kwa namna gani kwamba mimi kwa kuwa nimebarikiwa na mimi je naweza nikarudisha vipi kwenye jamii? Maana sio kama vile kwamba navifanya tu hivi vitu kwamba hamna jamii ambayo inanizunguka kitu chochote. Kwa hiyo namna gani mimi naweza nikarudisha kwa jamii kwa kile ambacho nakipata, ikawa hiyo pia ndio kinani drive sometimes na kwa like okay, mimi nimepata hiki lakini kuna watu wanahitaji na hawajaweza kupata. Na sio kwamba na kitu kwamba labda special sana wala nini. Ni yani ni tu swala la chances na vitu kama hivyo. Yeah.
Nimekuwa nikijifunza kwa mazingira ambayo mimi nimekulia, like unakuta sawa, mtu unajihusisha na masuala ya utoaji misaada na kisha kuna baada ya muda utaanza kutafuta mashirika na nini, kuanza kutengeneza like urahisi wa kupata misaada mingi zaidi na kusaidia eneo kubwa, uwanda mkubwa wa eneo na hata uwekezaji mkubwa sana kama sehemu ya moja kazi ambayo unaweza kuweka nguvu moja kwa moja na kuwa na mwitikio chanya kwenye jamii. Ni kwa nini au kuweka nguvu huko lakini umeamua kuja na platform badala yake?
So ukiangalia platform inachokiwezesha ni kama vile kuweza kuunganisha watu wote wa aina tofauti. Maana kwa mfano kuna muda tu watu wanasaidia vituo fulani kwa sababu labda ya dini yao. Sawa. Kuna wengine pia wanakuwa yani kuna vitu ambavyo wanaviangalia.
Okay.
Sasa siwezi nikabase labda upande mmoja kwa platform niliyotengeneza ni kwamba iweze kuunganisha watu wote. Kwa hiyo kila mtu ambaye atakuwa na interest yake tofauti aweze kufikia watu wake ambao anafanyaje anza kuwafikia.
Okay.
Lakini sio kwamba kuweza kulimit labda baadhi ya vitu. Kwa hiyo mimi nikawaza nataka kitu ambacho kinaweza connect watu wote bila kuangalia kwamba wewe ni nani, una nini, matabaka na nini.
Matabaka, kila kitu. Okay.
Ikawa ni kwamba watu wote waweze kuweza kupata kile ambacho wataweza kupata.
Ukiachana platform, maybe baadaye unaweza ukafanya kama ambacho nimekuambia, hii masuala ya kutafuta mashirika, au kuwa na ofisi kabisa official na nini, au kuwa na kituo chako moja kwa moja.
Swala la kuwa na kituo nisha kufikiria, kituo ambacho unaweza nikasaidia watu wengine nisha kufikiria, lakini kuna namna pia hicho kitu nimekifikiria, maana sitamani tu, maana hata ukienda kwenye vituo ukiangalia hata pia kuna kitu ambacho nilikinotice wakati tunafanya hivyo nani hiyo misaada, kwamba mara nyingi tunapeleka misaada lakini hatutafuti namna ya kuweza kuwakwamua watu kutoka pale walipo. Kwa hiyo utakuta kama nitakuletea chakula lakini kikiisha mara itabidi kuletea kingine tena, lakini hatutafuti namna ambayo kwamba upeleke msaada ambao utaweza kumkwamua huyo mtu kutoka pale alipo, next time asiweze awe kwenye level nyingine tena, sio kwamba awe na tatizo lile lile.
Okay.
Yeah, kwa hata kama mimi hapa nikiambia kwamba labda nitaanza kuwa na kituo baadaye, Ni kwenye nature ambayo iko tofauti kidogo na ambavyo wanafanya sasa, sio kituo kwa ajili tu ya kwamba maybe utalisha tu watu na kufanya nini, hapana.
Okay. So
Lakini hilo ni swala la mbele sana kama nitafanikiwa.
Turudi kwenye upande huu. Umesema wewe ni software developer. Means hata hii platform umeitengeneza mwenyewe ama umepata msaada wa watu wengine?
Hii nimetumia ujuzi wangu mwenyewe na malighafi ambazo zinapatikana online kuweza kutengeneza hiyo software.
Umetumia muda gani? Kwa sababu umesema ni kitu ambacho ulikuwa nacho, idea ulikuwa nayo tangu zamani. Utekelezaji wa kuunda kitu umekuchukua muda gani?
Utekelezaji actually kunichukua muda mrefu, tuseme ni kitu kama nimeweza labda ndani ya mwezi mmoja nika nimemaliza. Lakini sasa kutokana na changamoto za maisha hapa na pale, kuna muda hujisikii tu kufanya kitu fulani na nini, au kuna mambo tu mengine unafanya, kwa hiyo unakuta ile ukikiangalia hicho kitu labda hiki nataka nikimalize, alafu kuna mambo mengine tena unafanya, kwa hiyo unakuta ile unakuwa unakiacha kinakuwepo. Kwa kama saizi nimekaa nacho kama miezi inaweza kafika hata kama 6, niko nacho tu, nakuwa nakiwaza, nakiangalia, alafu nakiacha.
Okay. So unapozungumzia platform ni kitu ambacho kinahusisha mtandao, si ndio? Means coverage yake inakuwa kubwa. Mimi nataka kufahamu kwa upande wako, umelenga kwa Tanzania zaidi ama mtu yoyote taifa lolote ni rahisi kuweza kutengeneza linki ama inaweka vipi yani kwenye upande huo?
Kwa sasa kwa mimi mpango wangu ulivyo ni kwamba nimelenga Tanzania zaidi.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Lakini kwa wale watu ambao wanahitaji kutoa misaada, sijalimit kwa Tanzania zaidi.
Okay.
Kwa mfano juzi, kwa jana nimeingia nilikuwa naangalia analytics za Google, nikakuta kuna msauzi mmoja aliingia pale akaangalia, sijui aliangalia nini, lakini aliingia. Kwa nikaona kwenye map kuna msauzi aliingia pale akaangalia.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Wengi wao waliokuwa wameingia pale ni watu wa Tanzania na most watakuwa tu ni marafiki, maana nimepost sana kwenye WhatsApp.
Okay.
Au ndo nimekuta wameingia wengi, lakini nikaona mmoja kutoka hivyo South. Yeah, sasa
Imeanza kufanya kazi lini?
imekuwa ikifanya kazi ni muda sasa, sema ni kwamba ile sijaileta public kwa watu kuweza kujua kuna kitu fulani, kwa unakuta kwamba kitu kipo lakini haujui kipo wapi.
Okay. Okay.
Yeah.
Nahitaji kufahamu sasa ni urahisi upi ambao unaweza kutengeneza watu kuweza kufahamu. Na unaona kwa mfano kama sasa hivi unazungumza hapa, miezi ni rahisi watu kuweza kujua kuna kitu ambacho kwa mfano weekend hii mtu anahitaji kwenda kituo fulani, si ndio?
Ndio.
Okay, anakuta kuna hiyo sehemu, so anaweza kaenda labda akauliza kuna watu wanaweza kunijoin na nini, ikawa ni rahisi kwenda na umati mkubwa wa watu ambao wao wanaguswa kupata hivyo, lakini wanakosa mwamko na kadhalika, si ndio? Okay. Ninachotaka kufahamu sasa mimi, mtu anayefikiaje hii platform? Yani ni urahisi gani ambao umeweza kutengeneza? Kwa sababu unajua kama mimi labda kwa kuwa umeniambia ni rahisi kufahamu, si ndio?
Ndio.
Au mtu anapaswa kwenda Google au anafanyaje? Yani ni urahisi upi ambao umeweza kutengeneza mtu kuweza kuifikia platform moja kwa moja?
Kwa jinsi muda unavyoenda itakuwa inaweza kupatikana vipesi kwa Google. Mtu tukiandika pale AVOCARE unaipata. Lakini kwa saizi nimeweka kwenye subdomain ya project zangu ambazo wanafanya, maana ninyewe kwa vipata project.
Okay.
Kwa na kitu kinaitwa Avotouch, hiyo ndo iko domain ambayo inapatikana kwa avotouch.com. Hiyo ndo main domain ya kwangu mimi kama mimi kwa ajili ya mambo yangu binafsi. Yeah. Lakini sasa nimeweka kwenye subdomain ambayo inakuwa inaitwa care.avotouch.com. Yeah, kwa ukiandika tu care.avotouch.com kwenye browser yako pale utaweza kuipata hiyo platform. Lakini pia nimeshaanza kushughulikia swala la kuweza kupata avocare.co.tz. Actually nimeshaipata, sema kuna vitu kadhaa na vihitaji kwa ajili ya kuweza kukamilisha iweze kupatikana kwenye hiyo avocare.co.tz moja kwa moja.
Okay.
Lakini kwa sasa inapatikana kwenye care.avotouch.com.
So turudi moja kwa moja kwa ni namna gani sasa AVOCARE inafanya kazi? Yaani mtu anavyoingia AVOCARE, vitu gani ambavyo anakutana navyo ndani?
Sasa kwa mfumo sasa hivi ulivyo ni kwamba uko kwa lugha ya Kiingereza.
Okay, yeah.
Sawa. Yeah. Kwa hiyo ukifika pale ukishaandika tu hiyo care.avotouch.com, ukifungua mfumo utafunguka. Lakini ukiangalia pale juu kitu cha kwanza kitakachokuuliza itakuuliza what are you looking for? Unatafuta nini? Sawa. Kwa hiyo pale chini kidogo ukienda utakuta kuna fields zipo pale ambao kama ni visehemu vya kujaza. Unaweza kujaza labda natafuta kitu cha aina fulani. Sawa, kwa mfano utakuta kuna caring homes au unataka maybe volunteers, maana pia kuna watu wanatoa volunteering kwenye Au wanapenda kuvolunteer kwenye vituo vya wahitaji. Kwa mfano nimeona watu wengi wanatoka nje wakija nchini wanatamani waweze kujua sehemu gani maybe anaweza kwenda kwenye kitu fulani aka volunteer. Lakini hiyo pia itakuja kwamba kama ni kuna kituo kinahitaji mtu kinaweza kikaingiza kwenye mfumo kwamba tunahitaji watu wa aina fulani. Kwa hiyo ikitokea kwamba amekuja nchini au kuna watu ambao wangependa kwenda kujitolea, anaenda. Kwa hivyo ukishafika pale utaweza kuona tu kwamba unatafuta nini. Kwa hiyo utaona pale kutakuwa kuna labda ni vituo vinavyosaidia watu au kuna hizo vitu vya kuvolunteer au unataka tukuangalia event.
Okay.
Yeah, au kataka pia kujua kuna hizo mimi naziita support groups in the community, watu ambao wanapenda, ambao wanafanya hivyo vitu kwamba wanashirikiana kuweza kusaidia watu wengine. Sawa.
Yeah.
Yeah, kwa ukifika pale wewe ndio utachagua unataka kitu gani. Kwa hiyo ukifika pale moja kwa moja itakuuliza unahitaji nini. Lakini ukiendelea kwenye hiyo homepage chini pale utakuta labda unataka kuexplore, labda unataka uone labda watu wanahitaji misaada au si watu aina gani. Pale chini utaweza kuona category mbalimbali. Kwa hiyo ndio utaamua uingie wapi. Kwa hiyo unaweza kaenda straight moja kwa moja nataka kitu fulani au kaangalia categories, lakini as tunavyoenda utaweza kuona labda pia tutakuwa tunaangalia kama kuna vitu labda havifikiki sana kwa kwenye homepage pia tutaviadd, tutavirecommend. Tutakuwa tunavirecommend kwamba kuna kitu hiki na kitu hiki na kitu hiki.
Okay.
Sawa, kwa time to time tutakuwa tunaangalia watu wanaingia sana wapi, then tutakuwa tunarecommend kwenye homepage pale na vingine vitaendelea zaidi. Kwa mfano ukishaenda pale hiyo umefungua tu pale itakuuliza unatafuta nini, unaweza kaandika au ka click to search. Kwa click search itafungua page ya Explorer, ambayo hiyo page ya Explorer sasa pale hivi inategemea kama umefungua na simu ramani unaweza usione moja kwa moja, ikakuonyesha labda vitu ambavyo viko kwenye ile eneo, lakini kuna filters pia. Kwa hiyo unaweza kaamua uchague ni kituo cha aina gani, ita maybe kiko sehemu gani, ukaangalia. Lakini kama utakuwa umefungua na kompyuta moja kwa moja itafungua na upande wa ramani. Kwa hiyo utaweza kuona pale hichi kituo kiko sehemu fulani, kiko sehemu fulani, kiko sehemu fulani. Na unaweza uka move ile ramani ukachagua labda mimi nataka nione hapa, itakuonyesha.
Okay.
Ya, lakini pia utapata list ya vituo. Kwa sasa hamna vituo vingi sana kwa sababu watu wengi hawajapata mwamko wa kuweza kuingiza wao taarifa wenyewe. Na kwa mimi kama mimi sina uwezo wa kuweza kuingiza vituo vyote, maana taarifa pia sina. Ya, natamani nipate taarifa zaidi, lakini kwa sasa kuna taarifa chache. Kwa hiyo kuna mtu anaweza pia akakuta labda vituo viko vichache akabaki anashangaa. Asishangae, ni swala tu la kwamba wewe labda unaweza kuwa hufahamu kuna kituo sehemu fulani, lakini unamfahamu rafiki yako ambaye anafahamu kuna kituo sehemu fulani.
Na ukifahamu, yeah.
Akiviongeza pale vyote mtavikuta pale. Lakini kabla akionekana pale, of course mimi huku nitaweza kuona kwamba kuna mtu kajaza taarifa fulani, na kama kajaza hizo taarifa nitavalidate kama ziko sawa na nini, then nitakiruhusu kile ili kiweze kuonekana.
Yeah.
Maana kuna watu wengine pale wakajaza vitu ambavyo sivyo. Sawa? Yeah. Hivyo. Kwa hiyo ukiingia hapo utaweza kuexplore, wewe utaamua sasa unataka kuexplore vipi, maana pale kuna option nyingi za namna unavyotaka kuangalia hivyo vituo au events au nani.
Yeah. Okay.
Kwenye upande wa event wenyewe ningependa kuongea tu kwa sababu ukifungua labda ukakuta kuna event fulani, uzuri ni kwamba unaweza kadi kwenye kalenda yako, kwa hiyo hiyo siku ikifika itakukumbusha mwenyewe kwamba kuna event fulani.
Okay.
Sawa. Yeah. Part nyingine ni kwamba ukienda sasa, ukiachana kwamba maybe umeexplore pale, umeona vituo, umeona labda, maana ukishaona kituo kikifungua pia kitakupa taarifa zote. Maybe watu wanahitaji fulani, hichi kituo ni kwa ajili ya vitu fulani. Na kwa sasa labda contact zao utazipata pale na kila kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo ni swala la wewe, unaweza reach out moja kwa moja kwenye kituo, ukawapigia simu, ukaongea nao, ukajua wako na vitu gani vingine hivyo. Yeah. So ukiachana na hivyo vyote mambo ya kuexplore, ukapata event, ukapata maybe hizo ni community group au hivyo vituo. Sasa swala lazima hapo sasa inakuja kwamba mambo mwenyewe anahitaji action kwa watu zaidi, ni mtu ambaye anafahamu kuhusiana na kituo aweze kukiadd pale.
Okay.
Yeah, kwa hiyo pale utakuta kwenye menu kuna button ya ku-add listings. Sasa kwenye ku-add listings pale utakuta kuna sehemu ya ku-add vituo, kuna sehemu ya ku-add events au hizo support groups, au kama ni kuna masuala ya kuvolunteer unaweza kuadd pale.
Okay.
Lakini pia nimeona pia kuna juzi nilivyofungua mara ya kwanza kuna mtu alinicheck, ikaja kama vile kuna issue ambayo inakuwa ni sudden, kwamba wameenda sehemu, kuna sehemu walienda kutembelea akakuta kuna watu wanauhitaji, kwa hiyo inabidi wafanye contribution.
How? Yeah.
Kwa hiyo wako kwenye mchakato wa kufanya contribution.
So wanahitaji watu pia au?
Yes, wanahitaji kwamba okay, kwa mfano kwa wao walivyofanya kwa size ni kwamba wameongea na watu ambao wanawazunguka ndio wako wanafanya contribution. Lakini sasa kwa mfano hata wewe mwenyewe kuonyesha hiyo video ya hiyo sehemu aliyoenda na shida alikutana nayo, mwenyewe unaweza kutamani uchangie labda 2000.
Okay. Yeah.
Sawa, au kiasi chochote ambacho uko nacho. Kwa hiyo kama tunaweza hiyo option inaweza kuwa kwenye mfumo kama mtu akaweza kuona Kwa hiyo ukiachana na events na vituo na nini, kwamba kuna maybe contributions, watu wanahitaji donations tu. Sawa. Hivyo kwamba inaweza kuwekwa pale, tunaweza kuongeza kitu ambacho kinawezekana, kaongezwa pale kwa mtu anakuja na hadi pale, unaangalia issue ni video itapostiwa pale, utaangalia ukiona imekugusa, unaweza ka reach kwa watu, ukaangalia namna gani unaweza ka donate. Yeah, hiyo pia.
Ni kitu kikubwa sana ambacho unakifanya na nimeshangazwa, yani unajua namna kitu ambavyo unakieleza ni cha kipekee kwanza, kwa sababu unajua asilimia kubwa sisi tumekwisha kuzoea, maybe unavyoguswa basi kama hautowashirikisha watu wako karibu, maybe utauliza status mtu ambaye anaguswa, ni sio mtu kwanza kuona ukifanya ukitumia njia kama hizo. So hiki ni kitu kikubwa sana, na umesema kwamba moja ya kitu ambacho kina lack ni uhaba wa vituo, yani kwamba unahitaji kuwa na tuseme vituo vyote ambavyo vinahitaji misaada kwa hapa nchini Tanzania.
Ndio.
So ukiachana na watu kwamba wanaofahamu kuvi-add vituo, serikali vipi inaitambua hili?
Kwa sasa serikali haitambui, lakini kuna muda kuna mtu niliyokuongea naye mara moja akaniambia kwamba kuna serikali pia inafanya registration ya vituo, inakuwa ina taarifa hivyo, lakini sasa ikaja issue kwamba namna ya kuweza ku reach out kwa serikali kuweza kuambia maybe kuna hiki na hiki, nikaona process itakuwa nyingi, na kwa sasa nimeamua tu kwanza kwenda, alafu kama itatokea maybe kama kuna mtu ataguswa, angalie namna ya kuweza tuweze kuona namna ya kuiformalize, maybe serikali ikaingilia kati na kuweza kuangalia labda maybe tuweke vitu ambavyo ndio vimeshasajiliwa au yani kuweza kuwa na namna, au labda ukiingia pale tunaweza kwamba kutoka tuna verify kwamba hiki kituo kweli kiko registered na government, au labda kwa kituo kingine kimekuwa added lakini baada ya kijafanywa usajili, then vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini of course mwenyewe ningetamani kama serikali ikaanza kuingia kati, lakini sasa kuna muda pia mwenyewe nakuwa niko na mambo mengi, kwa ukaanza kusema ufanye hizo channels na nini, na unaweza kaenda kule maybe hata pia nao labda spend au vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nikaona tukaa vile inaweza ikanifanya nikaendelea zaidi kusubiri, maana vitu vitakuwa vingi. Kwa hiyo nikasema kwa sasa ngoja tuende, then kama itatokea hapo mbele ikahitaji mambo intervention nyingine labda za serikali tuweze kubadilisha baadhi ya vitu, tutabadilisha. Lakini kwa sasa kama marafiki tu vile ambavyo mnafanya bana, kuna kitu sehemu fulani, natoa taarifa, watu wanajua, then wanaenda mna organize na nini, mambo yenu yaende.
Mna organize tarehe husika na
Ya maana hatuwezi kusubiri kila kitu pole pole.
changamoto gani ipi, ni changamoto ipi ambayo bado unakumbana nayo kwenye mwanzo huu wa hiki ambacho umekileta?
Kwa sasa ni kwamba watu naona wana ule uzito wa kuingia pale akadi vituo, kwamba mimi nafahamu kitu, ni kama vile sasa sijui nikiwekeje, ni kama vile wanatunza taarifa kwa wao wenyewe kwamba nina kitu lakini nakitunza kwangu mwenyewe, kwamba una kituo na kifahamu lakini hautaki kutoa taarifa. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto ambayo nakutana nayo kwamba watu bado hawana ule mwamko kwamba aweze kuweka ile taarifa pale kwa ajili ya kuweza kusaidia zaidi, maana utakavyotoa hiyo taarifa, maana watu wengi zaidi wataweza kufanya, wataweza kupata kuweza kuona hicho kituo kiko wapi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sio swala tu la kwamba maybe ukae nacho kitu ndani. Ni kitu ambacho mimi naona wewe kama una taarifa au unamfahamu rafiki yako ambaye anapenda kufanya hivyo vitu, unaweza kumshirikisha akajaza hizo taarifa pale, akajaza na picha na watu wakaweza kuona. Kwa hiyo changamoto yangu kubwa sasa hivi sio watu kwenda kufika mfumo kuweza kuangalia tu kwamba kuna nini, ni watu kuweza kufanya ku take action, kuangalia kuna nini, kujaza hivyo vituo au kama wana event zao waviweke pale.
Yeah.
Alafu fomu hapo sasa watu sawa, unaweza kuwa unaingia unaangalia tu na nini, sawa, hiyo mimi sina shida nayo sana. Lakini kwa sasa changamoto kubwa ambayo naiona ni watu kuweza ku take action kujaza hivyo vituo, na kama watakuwa na event, but mi vituo ndo vitu vya muhimu sana ambavyo kwa sasa naviona. Yeah. Kingine sasa pia na kuweza kutoa uelewa kwa watu wengi zaidi, kuweza kujua kama kuna kitu kama hiki na wanaweza namna gani wanaweza kukitumia.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa hiki ambacho unakifanya.
Asante.
Ni kikubwa sana. So labda swala la mwisho ambalo mtazamaji anakutazama hapa angependa kusikia kutokea kwako, ama ungependa kumshirikisha kwa hiki ambacho umekileta,
Unaweza kurudia swali?
ni jambo gani la mwisho ambalo ungependa kushare na mtazamaji kwa kupitia hii AVOCARE?
Kwa mtazamaji ningependa tu kwamba kwa wewe uliweza kufanikiwa kuweza kukisikia hiki kitu, unaweza ukamshirikisha mtu mwingine pia, ili iweze kwenda kwa watu wengi zaidi, na watu wengi zaidi waweze kufikia watu wengi, waweze kuwafikia watu ambao wanakuwa na uhitaji.
Okay.
Ya maana mimi mwisho wa siku mimi kinachonifurahisha ni kwamba ni mtu kaweza kuona kitu na akaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Ya, ambacho ningependa kiweze kutokea.
Okay.
Yeah.
Huyu ni Avogadro kupitia AVOCARE, platform ambayo inakutanisha watu katika masuala mbalimbali ambayo ameweza kuyaeleza hapa. Ni kijana na ameonyesha uwezo wake, weledi, lakini kuguswa na watu wahitaji kama alivyoeleza, wazee, watoto, mayatima na walemavu na wote ambao wanahitaji msaada kutokea kwako ambaye unaweza kuguswa kwenye masuala mbalimbali. So it's your time now kuifuatilia AVOCARE katika ina Instagram handle, ina page yake pia.
Na mpango nitengeneze hizo handles, lakini maybe kwa ajili ya kuweza kufanya kupush as ads ili watu waweze kuzifikia. Yeah, kwa saizi nilikuwa sijatengeneza specific kwa ajili ya kwamba Instagram na nini, lakini naangalia namna ya kuweza kuzitengenezea handle zake alafu kuweza kupush zaidi, maana mwisho wa siku nataka watu waende kwenye site, sio kwenye Instagram page.
Okay, sawa.
Yeah.
Kama ulivyomsikia, ifuatilie, na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unavutiwa sana ama unaguswa na unahitaji kutoa misaada, unahitaji labda ushirikiano wa watu wengine, AVOCARE ndio sehemu sahihi ambayo kwa sasa inabidi uizingatie na umshirikishe mwenzako kuweza kujua na kuifuatilia platform hii ambayo kwa sasa huenda ikaja kufanya makubwa sana kwa hapa nchini Tanzania kwa siku zijazo. Hii hapa ni SnS Mini Gen Man.
Get in the know, come on and get